Katika uwepo wa Mungu ukiwa umesimama, tafakari kuhusu Mungu. Tafakari wapi Mungu amekutoa na wapi ulipo na unatamani Mungu akufikishe wapi. Jaribu kuyatafakari maisha yako. Jaribu kutafakari ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu juu ya maisha yako. Jaribu kutafakari ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu juu ya maisha yako. Tafakari ukiwa umesimama, tafakari sana uweza wa Mungu, ukuu wa Mungu juu ya maisha yako. Jaribu kutafakari wakati nataka nikuombee. Tafakari, endelea kutafakari wakati nataka nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kibali, asante kwa majira ambayo Mungu umekusudia tusimame mbele zako siku ya leo. Ninaomba neema yako na nguvu zako juu ya watoto wako na watumishi wako. Roho Mtakatifu, achilia neema kwa mtu mmoja aseme amen. Pigia Yesu makofi mengi. Sema amen tena. Naomba ukae. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya tena nikusikie. Sisikii kama uko na amani. Haleluya. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Mwambie mwenzako Yesu akutane na maisha yako leo. Mwambie tena Yesu akutane na maisha yako leo. Sema amen. Sema amen. Dickson, naomba uje mara moja. Shika kitambaa pale, unganisha na hivi. Laza hapo kwenye ngazi ya kwanza. Laza. Laza. Biblia ya nabii ikinyofoka ni mbaya sana. Tunaona vile imenyofoka. Nani anasema nabii nitakununulia Biblia mpya vile hiyo imenyofoka? Nyosha nikuone. Na mimi nanunua Biblia mpya kwa sababu hiyo imenyofoka. Wewe mwenyewe una ya kwako, utanunua yangu wewe. Mpigie Dickson makofi. Njoo nikubariki mwanangu. Wewe umejua siri ndio maana umenunua Biblia. Piga magoti. Usinunue ile 15,000. Nunua kitu cha gharama kwa sababu kinakuja madhabahuni. Nyosha mikono juu nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa neema yako na kwa nguvu zako, kwa uweza wako na kwa kibali. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umempa hii neema ya kuweza kununua Biblia. Tazama Mungu wa mbingu na nchi, mambo yote yanaweza yakapita, lakini neno lako haliwezi kupita. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Na maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno naye alikuwa kwa Mungu, na neno naye alikuwa Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe unapatikana katika neno. Baraka, mafanikio, nyumba, magari, maisha mazuri vinapatikana katika neno lako. Mungu, ninakushukuru vile atanunua Biblia kwa ajili yangu, vile nitasimama madhabahuni, ile neema ambayo nitakuwa ninatembea nayo popote pale, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo neema ikawe juu ya huyu kijana. Vile Elisha alimpaka mafuta Eliya, alinawisha miguu ya Eliya, akanyenyekea, ile neema iliyotoka kwa Eliya ikawa juu ya Elisha. Baba, nakushukuru kwa neema yako na kwa nguvu zako. Kile ambacho watafanya sio kitu kidogo. Ninaachilia neema ya Mungu ikawe juu yake. Imarisha imani yake, imarisha hatua zake, Imarisha utumishi wake kwa ajili ya utukufu wako. Ninambariki kwa jina la Yesu Kristo, akabarikiwe kwa utukufu wako. Amen. Sema amen. Mupe Yesu makofi. Unue mapema mtu wa Mungu eh? Ikimpendeza Mungu Jumapili niwe nayo hapa madhabahuni. Haleluya. Vita yangu Mungu ameinunua vita yangu. Sema amen. Kanisa sema amen. Ninajua uko na vita. Najua uko na vita. Lakini Mungu leo anataka kuinunua vita ambayo unapitia. Haijalishi unapitia vita ya ndoa, Mungu atanunua vita yako leo. Haijalishi unapitia vita ya uchumi, Mungu atanunua vita yako leo. Haijalishi unapitia vita ya magonjwa, Mungu atainunua vita yako leo. Haijalishi unapitia vita ya huduma, Mungu atainunua vita yako leo. Mwambie mwenzako, Mungu anainunua vita yangu leo. Mwambie tena, Mungu anainunua vita yangu leo.
Mungu ameinunua vita yangu leo.
Unielewi, mtazame vizuri, mwambie Mungu.
Mungu ameinunua vita yangu leo.
Unajua unaweza kukuta aliyekaa pembeni yako pia anakupigaga vita. Mwambie Mungu anainunua vita yangu leo.
Mungu ameinunua vita yangu leo.
Mwambie maisha yako hayatabaki salama.
Maisha yako hayatabaki salama.
Mwambie maisha yako hayatabaki salama.
Maisha yako hayatabaki salama.
Mungu anaponunua vita yako, maisha ya maadui zako hayawezi kubaki salama. Maisha ya wanaokupiga vita hayawezi kubaki salama. Kwa nini? Mungu ananunua vita.
Amen.
Manake Mungu akinunua vita yako, kwa lugha nyingine amekubali kuingia gharama. Sema amen.
Amen.
Mungu anapokubali kuingia gharama kwa ajili ya maisha yako, ama kuingia gharama kwa ajili ya vita ambayo unapigana, maadui zako hawawezi kubaki salama. Wachawi hawawezi kubaki salama. Washirikina hawawezi kubaki salama.
Amen.
Madhabahu ya kwenu haiwezi kubaki salama.
Amen. Amen.
Miungu ya ukoo haiwezi kubaki salama. Wanaokupiga vita hawatabaki salama. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameinunua vita yako. Sema amen.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana yake sio kila vita unatakiwa upigane. Kuna vita nyingine lazima umuhusishe Mungu. Sema amen.
Amen.
Si kila vita utapigana. Sio kila vita utapigana. Leo mwambie Mungu, nunua vita yangu. Iwe una vita ya kifamilia, Mungu anunue vita yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Mungu akinunua vita yako, wanaokupiga vita hawatabaki salama.
Amen. Amina.
Walioko kinyume na wewe hawatabaki salama.
Amen.
Mapepo hayatabaki salama.
Amen.
Wachawi hawatabaki salama.
Amen.
Washirikina hawawezi kubaki salama.
Amina.
Kwa nini?
Amina.
Mungu kanunua vita yangu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Magonjwa yanakuandama, mwambie Mungu, vita ya magonjwa leo nakuuzia kwa jina la Yesu.
Amen.
Vita ya madeni leo nakuuzia kwa jina la Yesu.
Amina.
Vita ya huduma leo nakuuzia kwa jina la Yesu.
Amen.
Vita yoyote unayopitia Mungu anainunua leo kwa gharama.
Amen.
Na Mungu akiinunua kwa gharama, maadui zako hawawezi kubaki salama.
Amina. Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yangu leo hutabaki salama.
Ndio. Hutabaki salama.
Mweleze jirani yako, mwambie wewe jirani yangu hauwezi kubaki salama.
Wewe jirani yangu hauwezi kubaki salama.
Mwambie kama unanipiga vita kwa siri, hauwezi kubaki salama.
Kama unanipiga vita kwa siri, hauwezi kubaki salama.
Mwambie nimekuleta kanisani, unanipiga vita kwa siri, hautabaki salama.
Nimekuleta kanisani, unanipiga kwa siri, hautabaki salama.
Nami ninatabiri juu ya maisha yako, maadui zako wasibaki salama, walioko kinyume na wewe wasibaki salama, wanaokupiga vita kwa siri wasibaki salama.
Amen. Amen.
Sema yes. Haleluya.
Amina.
Parapapasaka.
Amina.
Seketepokorata. Sekete mama mama. Seketapasakata. Maadui zako leo hawawezi kubaki salama. Mungu amenunua vita yako. Haijalishi ni vita ya ndoa, haijalishi ni vita ya huduma, haijalishi ni vita ya biashara, pale ofisini kwako.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Shetani atapata tabu sana juu ya maisha yako.
Amina. Yes.
Sema amen.
Yes.
Nasema wachawi watapata tabu juu ya maisha yako, kwa sababu Mungu ananunua vita yako leo.
Yes. Yes.
Mungu akinunua vita yako leo, maisha yako yatabaki salama, uchumi wako utabaki salama, ndoa yako itabaki salama, biashara yako itabaki salama, huduma yako itabaki salama.
Amen.
Itabaki salama kwa nini? Mungu amenunua vita yako kwa gharama. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa hiyo kama una vita, tarajia kufutwa machozi leo.
Amen. Amina.
Tarajia kufutwa machozi leo. Leo Mungu akufute machozi kwa sababu anainunua vita yako.
Amen. Amen.
Haijalishi aliyeinuka ni nani, haijalishi waliwahi kusema nini, haijalishi waliwahi kuzungumza nini.
Amen. Amina. Amen.
We mwambie Mungu, hata kama kuna mazingira anapitia na hayo mazingira hayaeleweke, Mungu akinunua vita yako leo, mazingira mabaya yanaenda kuwa mazingira mazuri. Laana inayokufuatilia inaenda kuvunjika kabisa, maana Mungu amenunua vita yako. Mungu akinunua vita yako, kila mlango uliokuwa umefungwa unaenda kufunguliwa. Mtu mmoja aseme yes. Karapasaka Raboseketepoko. Mungu nunua vita ya watu wako. Ramasaka. Mungu nunua vita ya watoto wako. Rabosekete. Haijalishi wanapita kwenye hali gani, haijalishi wanapita kwenye changamoto gani, wewe ni Bwana wa vita. Ukinunua vita yao, maisha yao yatabaki salama.
Amen.
Kila aliyeinuka kinyume na wewe, Mungu ameinunua vita leo, na akinunua vita leo, yeyote aliyoko kinyume na wewe hatabaki salama.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako, yeyote anayenipiga vita kwa siri hatabaki salama.
Ndiyo. Yeyote anayenipiga vita kwa siri hatabaki salama.
Sema amen nikusikie.
Amen.
Sema amen nisikie tena. Sema amen nisikie tena.
Amen.
Mwambie mwenzako, haijalishi ni jirani yangu, haijalishi ni rafiki, haijalishi ni ndugu, yeyote anayenipiga vita kwa siri hawezi kubaki salama, hawezi kubaki salama.
Haijalishi ni jirani yangu, haijalishi ni rafiki, haijalishi ni ndugu, yeyote anayenipiga vita kwa hawezi kubaki salama, hawezi kubaki salama.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Hebu sema amen tena.
Amen.
Hey, sema amen.
Amen.
Hawezi kubaki salama. Anayekupiga vita kwa siri hatabaki salama.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa sababu hii vita unayopigana miaka mingi, Biblia inaniambia vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo anayepigana na wewe anapigana na Mungu unayemwabudu. Sema amen. Anayepigana na maisha yako anapigana na Mungu wako, na hakuna aliyewahi kupigana na Mungu maisha yake yakabaki salama.
Amen. Amen.
Ndio maana ninataka niseme nini? Maandiko yanasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye wa dunia hii.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo kama aliye ndani yako ni mkuu, maana yake anayepigana na wewe anapigana na Mungu wako.
Amen.
Hawezi kubaki salama.
Amina.
Biashara yake haitabaki salama, kazi yake haitabaki salama, maana anapigana na wewe, anapigana na Mungu wako.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye wa dunia.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye wa dunia.
Kwa hiyo ukipigana na mimi unapigana na Mungu wako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kila anayepigana na wewe anapigana na Mungu.
Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Unajua haujui wewe ni nani. Ukijua wewe ni nani, maisha yako yatabaki salama. Na ukijua wewe ni nani, maadui zako watapata tabu sana.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anayepigana na wewe automatically anapigana na Mungu. Sema amen.
Amina.
Kwa sababu aliye ndani yako ni Mungu. Sema amen.
Amina.
Biblia inasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye wa dunia hii.
Amen.
Manake anapigana na maisha yako, au anayepigana na uchumi wako, au anayepigana na afya yako, au anayepigana na chochote kwenye maisha yako, manake anapigana na Mungu.
Amina.
Na kama anapigana na Mungu, hakuna anayepigana na Mungu akabaki salama.
Maandiko yanasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Amen.
Yeyote anayeshindana na wewe anashindana na Mungu wako, na hakuna anayeshindana na Mungu maisha yake yakabaki salama.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukijua wewe ni nani, hakuna mtu anaweza kupigana na wewe. Sema amen. Ukifahamu wewe ni nani, hakuna mtu anaweza kupigana na wewe. Sema amen. Ndio maana si kila vita unatakiwa upigane. Mungu ananunua vita yako, na si kila vita Mungu anataka upigane. Kuna vita nyingine wewe unatakiwa umwachie Mungu aendelee kupigana, iwe uendelee kusonga mbele. Vita nyingine inaweza ikakuchelewesha kufika kwenye hatima yako. Vita nyingine inaweza ikakuchelewesha kufika kwenye safari yako. Yaani unaweza ukapigana vita lakini ukafika, lakini kwa kuchelewa. Mungu anapoinunua vita yako, hataki maono yako yaishie njiani, hataki ndoto zako ziishie njiani, anataka ufike kwenye safari yako kwa wakati. Sema amen. Vita nyingine inaweza ikakuchelewesha. Sema amen. Ndio maana si kila vita unastahili kupigana. Vita nyingine utakuwa umwachie Mungu apigane. Ili nini? Ili wewe safari yako iwe salama. Sema amen. Ukiwa una safari ya mafanikio na huku unapigana vita, unaweza ukafika lakini kwa kuchelewa. Sema amen. Sasa sitaki ufike kwa kuchelewa. Sema amen. Nataka leo Mungu ainunue vita yako ili safari ya mafanikio ikawe ni safari yenye mafanikio makubwa. Sema amen. Ili safari ya maisha yako ikawe ni safari yenye mabadiliko makubwa. Mungu akinunua vita yako, yeyote anayepigana na wewe anapigana na Mungu wako. Sema amen. Kwa nini nasema anapigana na Mungu wako? Maandiko yanasema hivi: E Bwana, Daudi anamwambia Mungu, E Bwana, utete nao wanaoteta, upigane nao wanaopigana. Yaani Daudi anamwambia E Bwana utete, E Bwana upigane. Maana yake si kila vita unahitajika kupigana. Sema amen. Kuna vita nyingine Mungu anataka aingilie kati, Mungu awe mpiganaji wako. Kwa hiyo si kila vita unastahili kupigana. Vita nyingine Mungu anataka unyamaze kimya ili yeye ndo apigane hiyo vita. Lakini akiona wewe unaweza kupigana, Mungu huwa ananyamaza. Sema amen. Mwambie mwenzako leo Mungu atainunua vita yangu na maisha yangu yatabaki salama.
Atainunua vita yangu na maisha yangu yatabaki salama.
Sema amen.
Amen.
Nataka maisha yako yabaki salama.
Amen.
Nataka uchumi wako ubaki salama.
Amen.
Nataka biashara yako ibaki salama.
Amen.
Ninajua kila mtu aliyekanyaga hapa yuko na vita. Sema amen. Na vita haviwezi vikafanana. Kuna mtu ana vita ya ndoa, kuna mtu ana vita ya huduma, kuna mtu ana vita ya uchumi, kuna mtu ana vita ya afya. Kila mtu ana vita yake. Sema amen.
Amina.
Vita haiwezi kufanana. Lakini Mungu anaponunua vita yako, maana yake kama ulikuwa una vita ya afya, Mungu anapoinunua ile vita, maandiko yanasema katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu juu ya mti tukiwa wafu kwa ajili ya mambo ya dhambi, ili tuwe hai kwa ajili ya mambo ya haki, na kwa kupiga kwake sisi tuliponywa. Manake Mungu anapoinunua hiyo vita ya magonjwa, maisha yako lazima yabaki salama, afya yako lazima ibaki salama, muonekano wako lazima ubaki salama. Kwa nini? Mungu amenunua vita yako. Sema amen. Mwambie mwenzako, Mungu leo atanunua vita yangu na maisha yangu yatabaki salama.
Mungu leo atanunua vita yangu na maisha yangu yatabaki salama.
Nitafundisha alafu nitakutabiria.
Amen.
Uwe tu makini. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, Mungu ananunua vita yangu leo,
Mungu anainua vita yangu leo.
maisha yangu yatakaa salama. Sema amen.
Amen.
Hebu soma Kutoka 15. Kutoka 15 na mstari kuanzia pale wa 3. Hebu soma hapo.
Mtu wa vita.
Bwana ni nani?
Ni mtu wa vita.
Yaani Mungu uliye naye. Kwanza Mungu mwenyewe ni mtu wa vita. Sasa wewe unapigana vita ya nini? Unapigana vita ya uchumi ya kazi gani? Unapigana vita kwenye huduma kwa kazi gani? Mungu mwenyewe ni mtu wa vita. Lazima ujue aliye ndani yako ni nani. Biblia inasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye wa dunia. Kama aliye ndani yenu ni mkuu, maana yake ana uwezo, maana yake ana nguvu, maana yake ana mamlaka. Na kama ana mamlaka, ana uwezo wa kupigana na hiyo vita ambayo inakukabili ama inakabili maisha yako, ama inakabili watoto wako, ama inakabili ndoa yako, ama inakabili tatizo lolote ambalo linakukabili. Mungu anaweza kupigana nalo. Kwa hiyo wewe usimsaidie Mungu kazi. Mwambie mwenzako usimsaidie Mungu kazi.
Usimsaidie Mungu kazi.
Alafu muulize ni tatizo gani linakukabili?
Ni tatizo gani linakukabili?
Ni vita ya biashara?
Ni vita ya biashara?
Ni vita ya huduma?
Ni vita ya huduma?
Ni vita ya uchumi?
Ni vita ya uchumi?
Ni vita ya afya?
Ni vita ya afya?
Mungu ananunua vita yako leo.
Mungu ananunua vita yangu leo.
Sema amen.
Amen.
Na maisha yako yanaenda kubaki salama.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Unajua usimsaidie Mungu kazi. Mwambie mwenzako usisaidie Mungu kazi.
Usimsaidie Mungu kazi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi Jumapili nimekuja hapa siwezi kuhubiri.
Ndio.
Wachawi wamenivuruga. Lakini nikasema pamoja na kunivuruga, vita sio ya kwangu. Vita ni ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu mimi ile vita sikuwa napigana na mtu, nikamkabidhi Mungu vita yangu, leo maisha yangu yamebaki salama.
Amen.
Kama maisha yangu yamebaki salama na Mungu anaachilia neema ya Mungu kwa maisha yako, na maisha yako yatabaki salama.
Amen. Amen.
Vita unayopigana Mungu ataingilia kati leo.
Amen.
Mungu akiingilia kati leo atainunua hiyo vita kwa gharama.
Amen.
Maadui zako watakuwa maadui zake.
Amen.
Vita yako itakuwa ni vita yake. Kwa hiyo yeyote anayeshindana na wewe anashindana na Mungu wako, na maisha yake hayatabaki salama.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako ukishindana na mimi unashindana na Mungu.
Ukishindana na mimi unashindana na Mungu.
Sema amen.
Amen.
Mungu ni mtu wa vita. Nisomee tena hiyo andiko. Inasemaje?
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ndilo jina lake.
Bwana ndilo jina lake. Sikiliza hii andiko. Anasema Bwana ni mtu wa vita. Yaani Mungu mwenyewe ni mtu wa vita. Haijalishi ni tatizo gani linakukabili kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako. Haijalishi ni jaribu la namna gani linakabiliana na wewe ama linakabiliana na maisha yako. Biblia inasema Bwana ni mtu wa vita. Lazima ujue aliye ndani yako ni nani. Kama aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye wa dunia, ana uwezo wa kukabiliana na vita yoyote unayokabiliana nayo kwenye maisha yako. Kwa hiyo si kila vita unastahili kupigana. Vita nyingine wacha Mungu akabiliane nayo.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu hataki tupigane kila vita, kwa sababu kuna vita nyingine inakupotezea muda. Sema amen. Muda wa kufika kwenye hatima yako, muda wa kufika kwenye baraka zako, muda wa kufika kwenye kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Vita nyingine inaweza ikakupotezea muda sana. Sema amen. Angalia mtu mwenye kesi anayoenda mahakamani kila wakati. Maana yake ile vita aliyokutana nayo inaweza ikapoteza muda. Muda wake ukapotea, pesa ikapotea, vitu vingi vya muhimu vikapotea, kwa sababu anapigana vita kukabiliana na jambo ambalo angemruhusu Mungu akabiliane nalo, yeye angeendelea kufanya shughuli zake za msingi na maisha yake angeendelea kwenda. Sema amen. Kwa hiyo si kila vita unastahili kupigana. Mwambie Mungu, nipe maarifa.
Mungu nipe maarifa.
Sema tena, Mungu nipe maarifa.
Mungu nipe maarifa.
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa kuwa na nini? Maarifa.
Maarifa.
Sio kama hawana akili, sio kwamba hawajasoma, hawana maarifa. Kukosa maarifa ni kukosa ufahamu wa kumjua Mungu. Unapokosa ufahamu wa kumjua Mungu vizuri, vita yoyote Utakayokabiliana nayo utataka na wewe kupigana. Lakini unapopata maarifa ya Mungu unajua hii vita siwezi kupigana, hii vita kuna atakayepigana badala yangu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo vita unayopitia leo si kila vita unastahili kupigana. Mungu anataka ainunue hiyo vita ili maisha yako yaweze kubaki salama. Sema amen. Soma hii andiko tena vizuri. Biblia inasemaje?
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ndilo jina lake.
Bwana ndilo jina lake. Sikiliza kwa makini. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Hebu mwambie mwenzako, Bwana ni mtu wa vita.
Mtu wa vita.
Mwambie tena, Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni mtu wa vita.
Alafu mwambie Bwana ndilo jina lake.
Bwana ndilo jina lake.
Ni vita gani inayokukabili? Hebu tafakari. Tafakari sasa. Nakupa nafasi ya kutafakari. Ni vita gani inayokukabili? Wamezuia uchumi. Ni vita gani inayokukabili? Haupati uzao. Ni vita gani inayokukabili? Magonjwa. Ni vita gani inayokukabili? Madeni. Ni vita gani inayokukabili? Pata nafasi ya kutafakari. Kwa sababu si kila vita ya kupigana. Sababu maisha ya mwanadamu ni vita. Sema amen. Maisha ya mwanadamu ni nini? Ni vita. Kwa nini maisha ya mwanadamu ni vita? Leo ukitaka kujenga nyumba lazima upigane vita ili uweze kujenga. Leo ukitaka kumtumikia Mungu lazima ukutane na vita. Leo ukifanya biashara lazima upigane vita. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ni vita. Vita nyingine unatakiwa kunyamaza, na kunyamaza sio uoga, ni mbinu mojawapo ya kivita. Sema amen.
Amina.
Kuna vita nyingine unatakiwa kukimbia, na kukimbia sio uoga, ni mbinu mojawapo ya kivita. Sema amen.
Amina.
Ndio maana Lema alipopigana vita akakimbia. Sio muoga, ni mbinu za kivita. Sema amen.
Amina.
Usipojua mbinu za kivita, maisha yako hayawezi kubaki salama. Lakini ukijua mbinu za kivita, mipango yako lazima ibaki salama. Uchumi wako lazima ubaki salama. Biashara yako lazima ibaki salama. Kazi yako lazima ibaki salama. Watoto wako lazima ubaki salama. Kwa nini? Unajua mbinu za kivita. Ndio maana yake Mungu anavyotaka kuinunua vita yako ili maisha yako yaweze kubaki salama. Ni vita gani inayokukabili? Tafakari. Iwe ni kwenye biashara yako, tafakari. Ni vita gani inanikabili mimi? Ni vita gani inanikabili mimi? Alafu maandiko yanasemaje? Unajua lazima utafakari vita inayokukabili. Baada ya kuiona vita unayokabiliana nayo, alafu umwangalie Mungu aliye ndani yako, uwezo alionao, kiwango chake alicho nacho cha kukusaidia. Alafu uiangalie vita ambayo iliyoko mbele yako. Je, unastahili kupigana hiyo vita au Mungu apigane badala yako? Kwa hiyo vita nyingine tunairuhusu ama vita nyingine tunapigana, maisha yetu yanaharibika kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Si kila vita Mungu anataka tupigane. Vita nyingine Mungu anataka ajitwalie utukufu, lakini kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa tunataka na sisi kupigana. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako vita nyingine Mungu anataka ajitwalie utukufu.
Vita nyingine Mungu anataka ajitolee.
Ndio maana maandiko yanasema nitapigana nao wanaopigana nao.
Amina.
Sasa wewe unapigana na watu kwa sababu gani? Unapokuwa unapigana na watu unapoteza muda. Unapoteza muda. We lazima ujue aliye ndani yako ni nani. Ni vita gani inakukabili? Je, ni magonjwa? Haya magonjwa yananikabili, maandiko yanasemaje? Umaskini unanikabili. Vita ya umasikini nimepigana sana. Umaskini hautaki kuondoka kwenye maisha yangu, lakini maandiko yanasemaje? Nimesikiliza hapa mkifundishwa kwa habari ya imani ama kwa habari ya kuinua imani yako. Sasa ni vita gani unakabiliana nayo?
Leo lazima uinue imani yako ili kile ambacho unakabiliana nacho Mungu aweze kuingilia kati, aanze kukabiliana na maadui wanaokabiliana na wewe, aanze kupigana na maadui wanaopigana na wewe. Kwa hiyo si kila vita unastahili kupigana, vita nyingine wacha Mungu achukue nafasi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako si kila vita nitapigana.
Si kila vita nitapigana.
Sema amen.
Amen.
Si kila vita unatakiwa upigane. Amena. Vita nyingine wacha Mungu aingilie kati. Wacha Mungu ashindane na wanaoshindana na maisha yako. Ashindane na wanaoshindana na biashara yako. Ashindane na wanaoshindana na uchumi wako. Sema amen. Sema amen. Unajua mimi hata kama mtu akishindana na mimi, mimi namuona anapoteza muda sana. Sema amen. Kwa sababu cha kwanza mimi niko na agano na Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Mtu mwenye agano na Mungu huwezi ukashindana naye. Yaani huwezi kabisa. Kwa hiyo mtu akifika mahali akitaka kushindana na mimi, mimi namsikitikia sana. Mimi namsikitikia sana. Sababu vita si ya kwangu. Sababu huwezi ukashindana na mtu mwenye agano. Agano unafahamu maana yake? Agano maana yake ni kama makubaliano ama mapatano kati ya mtu na mtu au kati ya mtu na Mungu. Agano la mtu na mtu linaweza likavunjika. Agano la mtu na shetani linaweza likavunjika. Agano la mtu na Mungu haliwezi likavunjika. Sema amen.
Amen.
Sasa kuna watu ukishindana nao unapoteza muda. Ndio maana ukimwangalia Sauli alikuwa ni mfalme na Daudi alikuwa ni mfalme, lakini Sauli alikuwa ni mfalme, hakuweza kupigana na Goliati. Daudi alikuwa ni kijana tu mchunga kondoo, lakini alikuwa na uwezo wa kupigana na Goliati. Kwa sababu gani Daudi aliweza kupigana na Goliati? Alikuwa na agano. Lakini Sauli hakuweza kuwa na agano, hakuwa na agano na Mungu. Sasa watu wenye agano na Mungu huwezi ukapigana nao, huwezi ukashindana nao. Yaani unaweza ukashindana naye ukajikuta unapoteza muda. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako maadui zangu hawataweza kushindana na mimi.
Maadui zangu hawataweza kushindana na mimi.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mimi ninakuombea leo Mungu akiinunua vita yako, kila anayekabiliana na uchumi wako akutane na Mungu. Kila anayekabiliana na ndoa yako akutane na Mungu.
Amina.
Kila anayekabiliana na kazi yako akutane na Mungu.
Amen.
Kila anayekabiliana na biashara yako akutane na Mungu.
Amina.
Anayekupiga vita akutane na Mungu.
Amen.
Kwa nini? Mungu ananunua vita yako.
Amina.
Hey. Maisha yako yatabaki tu salama. Biashara yako itabaki tu salama. Watoto wako watabaki tu salama.
Amen.
Kazi yako itabaki tu salama.
Amina.
Lakini lazima uamini. Mwambie mwenzako lazima uamini. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa kuwa yeye amwendeaye Mungu lazima aamini. Sema amen. Kwa nini Daudi aliweza kupigana na Goliati na akashinda? Daudi alimwamini Mungu. Lakini Sauli alikuwa na mashaka na Mungu wake. Biblia inasema ya kwamba hata wakati anamwambia Sauli asizimie mtu yoyote moyo kwa ajili ya huyu Mfilisti, mimi nitapigana naye. Sauli anamwambia Daudi, huyu ni mtu wa vita toka zamani, toka ujana wake. Huyu ni mtu wa vita. Wewe ni kijana, lakini Sauli ni mtu wa vita toka ujana wake. Lakini Daudi yale maneno hayakumkatisha tamaa, yale maneno ya kumvunja moyo, yale maneno hayakusababisha arudi nyuma. Yale maneno aliyoambiwa Daudi, yeye akamwamini Mungu. Kwa hiyo vita unayopigana leo lazima uhakikishe unaamini, ili Mungu anaponunua vita yako, akipigana na maadui zako, yeyote aliyekuwa anapigana na wewe akutane na mkono wa Mungu. Sema amen. Mwambie mwenzako, maadui zangu wakutane na mkono wa Mungu.
Maadui zangu wakutane Na mkono wa Mungu.
Muangalie huyo mwenzako, mwambie maadui zangu wakutane na mkono wa Sema amen.
Maadui zangu wakutane Na mkono wa Mungu. Amina.
Kwa hiyo huyo unayemwangalia kama ni adui yako, ujue atakutana na mkono wa Mungu. Sema amen. Na akikutana na mkono wa Mungu hawezi kubaki salama.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo unaposema uangalie vile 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 vile, je, huyo aliyekaa pembeni yangu ni adui? Maana atakutana na mkono wa Mungu, na akikutana na mkono wa Mungu hawezi kubaki salama. Mkono wa Mungu lazima utamsambaratisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amina.
Hebu soma ile andiko mwanangu vizuri.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ndilo jina lake.
Bwana ni mtu wa vita. Mungu ni mtu wa vita. Yaani usiteseke. Maandiko yanasema Bwana ni mtu wa vita, alafu Bwana ndilo jina lake. Endelea kidogo chini.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini.
Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Sikiliza, magari ya Farao na jeshi lake. Ninakuombea na kutabiria maisha yako.
Amina.
Kila jeshi la pepo wabaya linalopigana na uchumi wako litatupwa baharini kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amen.
Magonjwa yanayopigana na afya yako yatatupwa baharini kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Wachawi wanaopigana na wewe watatupwa baharini kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu Bwana ni mtu wa vita.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Unajua Mungu akinunua vita yako, Biblia inasema atapigana nao wanaopigana na wewe.
Amina.
Leo ni siku ambayo Mungu anainunua vita kwa gharama.
Amen.
Amen, amen.
Amina.
Kwa hiyo leo vita yako unaikabidhi hapa madhabahuni, wewe uondoke salama kwa jina.
Amina. Amen.
Amen, amen.
Amina.
Ili Mungu apigane, ukishaiuza hii vita yako hapa leo, ukitoka hapa leo, funga mdomo wako. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako vita si ya kwako.
Vita sio ya kwako.
Vita ni ya Bwana.
Vita ni ya Bwana.
Hata kama kuna jirani yako anakupiga vita, leo namkabidhi hapa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu leo tuni vile Mungu anainunua vita yako, maadui zako leo unawakabidhi kwenye hii madhabahu ya mlima wa mageuko.
Amen.
Mungu atapambana nao siku ya leo.
Amina.
Mungu atapigana nao siku ya leo.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Maadui watakutana na mkono wa Mungu leo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nisikilize. Si kila mtu ana adui anayepigana nao. Mimi sitaki uniambie adui yako.
Amina.
Mimi sitaki uniambie adui yako. Sema amen.
Amina.
Ila maandiko yanasema maadui zako ni maadui zangu.
Amina.
Sema amen. Yaani maadui zako ni maadui wa Mungu.
Amen.
Yaani vita yako ni vita ya Mungu. Kwa hiyo leo utaniandikia adui yako, alafu utamuingiza kwenye hii madhabahu akae siku 7 ili akutane na Mungu siku ya leo.
Amina. Amina. Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Mungu atashughulika nao.
Amina.
Yeyote aliyegusa maisha yako, Mungu anaenda kushughulika naye leo.
Ndio. Amina.
Yeyote aliyegusa uchumi wako, Mungu anaenda kushughulika naye leo.
Amen. Amen.
Yeyote aliyegusa ndoa yako, Mungu anaenda kushughulika naye leo.
Amen.
Yeyote aliyegusa watoto wako, Mungu anaenda kushughulika naye leo.
Amen.
Yeyote anayepigana na huduma yako, Mungu anaenda kushughulika naye leo.
Amen.
Leo.
Amina.
Leo.
Amen. Amen.
Karamasakatapaka. Sema amen.
Amen.
Muandike adui yako kwa siri, hata jirani yako asione. Unaweza kukuta anayekupiga vita ni jirani yako.
Amina.
Hasa unapoandika asione. Ila ukimweka hapa, ukisikia ana mafua, ujue Mungu ameanza kushughulika naye.
Amina.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Leo maadui tunawakabidhi kwenye madhabahu ya mlima wa mageuko.
Amina.
Alafu ukishaondoka hapa, wewe usiwe na vita naye tena. Sema amen.
Amina. Amen.
Wewe kanyamaze kimya, sema amen. Wewe ukifika nyumbani endelea kumshukuru Mungu.
Amen.
Vile unamshukuru Mungu ndivyo mkono wa Mungu unakuwa juu yake.
Ndio. Amina.
Vile unaendelea kumshukuru Mungu ndivyo mkono wa Mungu unakuwa juu yake.
Amina. Amina.
Vile unavyomtukuza Mungu ndivyo mkono wa Mungu unakuwa juu yake.
Amen. Amina.
Biblia inasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Amen.
Kwa hiyo ukiwaweka kwenye hii madhabahu, Mungu anaenda kushughulika naye mmoja baada ya mwingine.
Amen. Ndio. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo leo maadui zako utanikabidhi hapa.
Amina.
Alafu wewe unaandika tu karatasi unaingiza hapo chini ya madhabahu. Sema amen.
Amina.
Unaingiza hapa. Unaona hapa? Unaingiza hapa. Alafu ukiwaingiza hapo unawaacha siku 7. Namba 7 ilikuwa ni namba ya ukamilifu wa Mungu. Mungu akaiumba dunia siku 6 na siku ya 7 Mungu akapumzika. Kwa hiyo wakikaa siku 7, ndani ya siku ya 7 Mungu anaenda kuwasambaratisha maadui zako wote.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Wana wa Israeli walizunguka jangwani siku 40. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Biblia inasema Musa alipoigawa bahari wakapita. Alafu Mungu akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kwenye bahari, akanyoosha. Biblia inasema bahari ikarudi, farasi na mpanda farasi wakatoswa baharini. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo leo maadui zako Mungu ataenda kuwashughulikia.
Amen.
Mmoja baada ya mwingine.
Amina.
Kwa hiyo majina ikikaa siku 7 hapa, na mimi nitakuwa ninawaombea hawa maadui zako wakutane na mkono wa Mungu. Baada ya siku 7 nitachukua ya majina nitayapeleka mlimani, na nikiyapeleka mlimani nitayazika. Vile nazika vile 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 hayo majina ndivyo nawazika maadui zako.
Amen.
Hawatakaa wainuke kwa maisha yako tena.
Yes.
Hawatakaa wainuke kwa watoto wako tena. Hawatakaa wainuke kwenye huduma yako tena. Hawatakaa wainuke kwenye vitu vyako tena.
Amina.
Walipotoswa baharini Hawakuweza kuinuka tena.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo si kila vita unatakiwa kupigana.
Amina.
Kuna vita nyingine wacha Mungu apigane. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Wakati naendelea kuhubiri unamwandika kwa siri. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Wewe kama yuko hapa pembeni yako muandike tu. Mungu atashughulika naye. Huwezi ukaokoka kinafiki. Sema amen.
Amina.
Kwamba unamleta mtu kanisani hapo unampiga kwa siri. Wewe muandike kwa siri. Mungu atashughulika naye leo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hebu rudia tena ile andiko mwanangu, soma vizuri.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ndilo jina lake.
Bwana ndilo jina lake.
Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini.
Magari ya Farao na jeshi lake Amewatupa bahari. Magari ya Farao. Maana yake kila jeshi linalokabiliana na wewe kiuchumi, kila jeshi la pepo wabaya linalokabiliana na wewe kihuduma, kila jeshi la pepo wabaya linalokabiliana na elimu ya watoto wako lazima litupwe baharini kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Magari ya nani? Rudilia kwenye magari. Magari
Magari ya Farao na jeshi lake.
magari ya Farao Na jeshi. Unajua Farao alikuwa na jeshi. Rais Samia ana jeshi. Shetani naye ana jeshi. Sema amen.
Amina.
Yaani jinsi ulimwengu wa roho ulivyo ndivyo na ulimwengu wa giza ulivyo. Ndi jinsi ulimwengu wa mwili kuna majeshi, na ndivyo ulimwengu wa roho kuna majeshi. Kuna majeshi. Vile ulimwengu wa mwili unaweza ukasikia kuna magari ya kivita, na katika ulimwengu wa roho pia kuna magari ya kivita. Sema amen.
Amina.
Lazima ujue mambo ya mwilini yanayofanyika ndiyo yanayofanyika katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Kwa hiyo usipojua vita ama namna ya kupigana vita, adui anaweza akakushinda na maisha yako yakaharibika. Lakini ukijua mbinu za kupigana vita, maisha yako yatabaki salama. Sema amen.
Amen.
Maana maandiko yanasema magari ya Farao na jeshi lake. Maanake Farao alikuwa ni mfalme wa Israeli, kama vile Mama Samia alivyo na mfalme, alivyokuwa mfalme wa Tanzania, rais wa Tanzania. Mama Samia leo anaweza akaagiza jeshi kwa ajili ya kazi fulani au kwa ajili ya kazi maalum. Sema amen. Na ndivyo shetani anaweza akaagiza jeshi. Ndio maana hapa anasema magari ya Farao na jeshi. Lakini ukirudi kwenye maandiko, Biblia inasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Juu ya falme na mamlaka. Kwa Hiyo falme anazozungumzia ni zipi? Ni falme za giza, ni falme za giza, ni utawala wa shetani. Kwa hiyo lazima ujue katika ulimwengu wa roho kuna jeshi na kuna utawala wake, na wanafanya kazi kwenye ngazi fulani, kama vile Mama Samia anavyofanya kazi na jeshi la wananchi wa Tanzania kwenye ngazi zao. Sema amen. Na katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Watu wanafanya kazi kwenye ngazi fulani, shetani anafanya kazi kwenye ngazi fulani. Ndio maana maandiko yanasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, juu ya wakuu wa giza. Wakuu wa giza maana yake wanafanya kazi kwenye ngazi fulani, kwenye vyeo fulani, kwenye nafasi fulani. Shetani anafanya kazi kwenye nafasi fulani. Shetani hawezi akamchukua pepo anayefanya kazi kwenye ngazi ya juu alafu akaja akapigana na mtu kwenye ngazi ya chini. Sema amen. Wewe ulishaona kuna mtu anafanya makosa, anachukuliwa mwanajeshi kule jeshini, anakuja kumkamata? Ulishawahi kuona hiyo?
Hapana.
Eh? Anachukuliwa yani askari mwenye ngazi ya kamgambo tu kanachukuliwa hapo. Hebu katuletee yule mjinga pale. Yaani kamgambo kakija katakubeba kwa mkwara, sema amen. Lakini ikionekana kwamba mgambo hata muweza huyu mtu, anaangaliwa askari aliyoko kwenye ngazi ya juu kidogo, sema amen.
Amina.
Kwenye level ya juu kidogo, sema amen.
Amen.
Anaagizwa nenda, hebu katuletee yule mtu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukimuona askari aliyekuja, hata ulikuwa una nguvu namna gani, inabidi unyamaze. Unashangaa umewekwa pingu, umepelekwa. Kwa hiyo shetani anafanya kazi kwenye viwango fulani. Ndio maana kuna mapepo, ndio maana leo unakuta mtu anasema mimi ni nabii. Mimi ni nabii. Mimi nikimsikia mtu anasema yeye ni nabii alafu sio nabii, nakusikitikia sana. Kwa sababu gani nakusikitikia? Kuna mapepo yanapambana na level ya manabii. Unaposema mimi ni mchungaji alafu wewe ni mwinjilisti, kuna mapepo yanapambana na level za wachungaji. Kwa hiyo lazima ujue unaposema mimi ni mtume, kuna mapepo ama kuna wachawi wako kwenye kiwango fulani cha juu wanapambana na level za mitume. Kwa hiyo wewe uko kwenye level ipi? Hasa kama wewe uko kwenye level ya chini alafu unasema mimi ni nabii au mimi ni mtume, unaanza kupambana na mapepo yanayopambana na mitume. Unashangaa kama una huduma utoboi. Huduma inaishia njiani, huduma inakufa. Sema amen. Kwa hiyo unaposema mimi ni nabii, maana yake uko kwenye level yako.
Amen.
Shetani naye akitaka kukutumia pepo la kupambana na wewe, hatumi lile jini dogo, hatumi kajini kale kadhaifu. Anajua huyu mtu nikimtumia kajini Maimuna bado akataweza kupambana na huyu jamaa. Hebu ngoja nimtume Subiani. Shangaa natumwa Subiani. Katika pepo kiburi ni Subiani. Natumwa Subiani. Unashangaa unakutana na Subiani. Wewe ni nani? Mimi ni Subiani. Subiani ni pepo yenye kiwango cha juu. Kwa hiyo inatumwa kwako. Kwa nini inatumwa kwako? Level yako ni ya juu. Sema amen. Kwa hiyo kuna vita leo unakabiliana nayo kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Vita nyingine haustahili kupigana. Mungu ndo anatakiwa awe mpiganaji wako. Sema amen.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema vizuri, tunaelewa. Hebu nisomee kutoka hiyo tena mwanangu, 15 uendelee mpaka 24 vile vile mpaka 4 hapo. Hebu soma tena.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ndilo jina lake.
Bwana ndilo jina lake.
Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini.
Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa. Yaani Mungu ni mtu wa vita. Wewe fikiria magari ya Farao na jeshi, akachukua magari ya Farao, akachukua na jeshi la Farao, alafu akatupa baharini. Kama aliweza kuchukua magari ya Farao na jeshi lake akatupa baharini, ni vita gani inayokabiliana na wewe inaweza kashinda Mungu? Ni vita gani inayokabiliana na biashara yako inaweza ikashinda Mungu? Ni biashara gani, ni vita gani inayokabiliana na afya yako inaweza ikashinda Mungu? Kwa hiyo tunaona ya kwamba Hakuna vita inayokabiliana na wewe ikashinda Mungu. Ndio maana maandiko yanaweka wazi, magari ya Farao na jeshi lake akayatupa baharini. Kwa leo kila vita unayopigana, kila magonjwa yanayokukabili leo tunayatupa baharini kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amen nisikie. Sema tena amen nisikie. Malizia chini kidogo mwanangu.
Maakida yake wateule.
Maakida wake Ehe.
wateule. Wamezama katika bahari.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo si kila vita utapigana. Mungu anaponunua vita yako, Biblia inasema atapigana nao wanaopigana na wewe. Hebu soma Zaburi 35:1. Biblia inasemaje? Soma Zaburi 35:1. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje hapo? Zaburi 35.
E Bwana, utete nao, na wanaoteta nami,
E Bwana, utete nao, utete nao wanaoteta na mimi.
Upigane.
Hebu kanisa soma hiyo Zaburi. Soma kanisa zote yote. Soma hiyo Zaburi 1, 2, 3.
E Bwana, wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami.
Baba Paulo, ngoja usitumie maiki. Nataka kanisa lote nisikie wakisoma. 1, 2, 3, twende.
E Bwana, utete nao wanaoteta nami.
Ehe.
Upigane nao wanaopigana.
Upigane. E Bwana utete nao. E Bwana utete nao. Kwa nini Daudi anamwambia Mungu, e Bwana utete nao wanaoteta na mimi? Upigane. Upigane nao. Manake Daudi hakuwa na vita ya mtu mmoja. Vita yake ilikuwa ni ya watu wengi. Alikuwa na vita kubwa. Ndio maana anamwambia Mungu upigane nao wanaopigana nami, upigane nao wanaopigana nami. Kwa hiyo si kila vita unatakiwa upigane. Daudi alikuwa ni mfalme na Daudi alikuwa ni mtu wa vita, lakini ilifika mahali akamwambia Bwana utete nao wanaoteta na mimi, upigane nao wanaopigana na mimi. Maana yake leo unapoandika majina ya maadui zako na kuyaweka madhabahuni, maana yake unataka Mungu atete nao wanaoteta na wewe. Unataka Mungu apigane nao wanaopigana na maisha yako. Sema amen. Sema Mungu leo atapigana nao wanaopigana na mimi.
Wanaopigana na mimi.
Ndio maana nasema ukitoka hapa ukanyamaze kimya.
kimya
Sio ufike umwambie yaani nimekuweka madhabahuni. Kuna watu ni kibovu sana. Yaani kuna watu unaweza ukafika ukamwambia ndugu yako, yaani wewe endelea kuwa na mdomo mahali nilipokuweka mwaka huu utoboi. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Hasa ukimkabidhi hapa, we nyamaza.
Amina.
Wewe ukiona anatembea tu kama anarudi, ujue tayari Mungu ameshaanza kumshughulikia. Sema amen.
Amina.
Ukiona tu magonjwa yanamwandama, ujue tayari Mungu ameshaanza kumshughulikia. Ukiona uchumi wake hujakaa sawa sawa, ujue tayari Mungu ameshaanza kumshughulikia. Alafu wewe niandikie maadui zako kwa uaminifu, uweke madhabahuni. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako nitaandika kwa uaminifu.
Nitaandika kwa uaminifu.
Na hakikisha unayeandika ni adui yako kweli. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na uhakikishe unayemwandika amekuonea kweli. Sema amen.
Amen.
Maanake Mungu anahukumu kwa haki. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Haleluya.
Amen.
Nisomee hiyo Zaburi mwanangu tena.
E Bwana, utete nao wanaoteta nami, Upigane nao
E Bwana, utete nao wanaoteta na mimi. Upigane nao wanaopigana upigane nao wanaopigana Na mimi.
wanaopigana nami, nami.
Manake Daudi hakuwataja majina. Daudi akamwambia Mungu upigane nao, hata kama sitakutajia majina, lakini wewe unawajua, wewe pigana nao. Hata kama sintawasema, lakini wewe unajua, wewe pigana nao.
Amen.
Leo Mungu anaenda kupigana nao.
Yeyote utakayemwandika Mungu atapigana naye.
Amen.
Aliyegusa biashara yako Mungu atapigana naye.
Amen.
Aliyegusa ndoa yako Mungu atapigana naye.
Amen.
Aliyegusa uchumi wako Mungu atapigana naye.
Amen.
Aliyegusa biashara yako Mungu atapigana naye.
Amen.
Aliyegusa huduma yako Mungu atapigana naye.
Amina.
Chochote kilichoguswa kwenye maisha yako Mungu ataenda kupigana nao.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema Mungu teta nao wanaoteta na mimi.
Mungu teta nao
Sema upigane nao wanaopigana na mimi.
Upigane nao Wanaopigana na mimi.
Sema amen.
Amina.
Vita inayoendelea, hauna sababu ya kurudi nyuma, una sababu ya kujua aliye ndani yako ni mkuu kuliko vita unayoiona mbele yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko changamoto unayopitia.
Amina.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko matatizo yako.
Amen.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko maneno yao wanayokusema.
Amen.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko watu wanaokuzuia usifanikiwe.
Amen.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko chochote kinachosemekana juu ya maisha yako.
Amina.
Hata kama watakusema vibaya, wewe jua aliye ndani yako ni mkuu kuliko maneno yao.
Amen. Amen.
Hata kama watakuzuia, wewe jua aliye ndani yako ni mkuu kuliko anayezuia kesho yako. Sema amen.
Amina.
Hata kama watakutamkia maneno mabaya, wewe jua aliye ndani yako ni mkuu kuliko maneno yanayotamkwa dhidi ya maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukijua hivyo, kila itwapo leo utastawi. Sema amen. Lakini usipojua, kila itwapo leo utanyauka. Lakini ukijua aliye ndani yako ni nani, kila itwapo leo utastawi. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako nitastawi.
Nitastawi.
Alafu mwambie mwenzako nitafanikiwa.
Nitafanikiwa.
Sio kwamba wachawi hawapo, wapo. Wapo. Na kuwepo kwao wachawi hakutusababishi sisi tusifanikiwe. Wao wapo kwa shughuli zao na sisi tupo kwa shughuli zetu. Sema amen. Na mimi siwaombei wachawi wasiwepo.
Amina.
Yaani nawaombea wawepo.
Kabisa.
Waendelee kuwepo.
Amina.
Sababu bila wao hata mimi Yesu nisingemjua. Kwa hiyo wawepo. Bila shetani kukutana naye mimi sehemu fulani, hata Yesu nisingejua. Kwa hiyo wakati mwingine wanatusaidia kujua Mungu. Sema amen. Japo sema wewe ukiwapiga unawapiga wazee, lakini a a. Tuwapige lakini waache wawepo. Ili wewe ukiacha Mungu ukutane nao huko ulipo, ili urudi kwenye mstari tena.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Mimi na babu yangu nishawahadisia, nitamkaribisha siku moja kanisani.
Amen.
Ni mchawi. Mchawi sana. Na mimi najua ni mchawi. Juzi nikamwambia, siku zimepita, nikamwambia, mzee, Mungu amenionyesha una fimbo. Festo. Nabii wa Mungu, umejuaje na fimbo tena? Mungu aliniambia. Haya bwana, ni kweli na fimbo. Lakini Mungu mbona hajakuonyesha chungu tena? Na fimbo na chungu. Nikasema, kumbe na chungu unacho. Yaani ana fimbo alafu ana chungu. Kwa hiyo mziki wake si wa kawaida. Lakini yeye kwa sababu ni mchawi, mimi sina shida naye. Ila kuna watumishi ambao hawana maarifa, eti mtu kalala, ndio umelala, umepata ndoto. Mungu amekufunulia yule jamaa pale ni mchawi. Sasa wewe eti unaenda unamwambia, alafu wewe mzee unatupotezea muda mkuu mlimani, kumbe wewe ndo mchawi. Yaani ilitokea vita ambayo hujawahi kuona. Mlima mzima ulijaa watu. Kwa sababu gani? Unaniita mimi mchawi? Yaani alitukana matusi ya nguoni. Mpaka nikasema, huyu mzee kumbe naye ni hatari. Lakini ni mtumishi aliona. Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, vita vyetu katika ulimwengu wa roho. Mimi hata sikuota, mimi Mungu aliniambia huyu ni mchawi. Lakini nikiwa mlimani, mwanangu uko wapi? Baba ndo natokea nyumbani nakuja mlimani. Ah, mwanangu karibu, na leo nimepita sokoni, ndio nimeona machungwa na ndizi. Nimekuwekea machungwa yako mawili na ndizi zako mbili. Nikamwambia baba na njaa, nikija naanza nayo. Lakini mchawi. Kwa hiyo mimi nikifika pale, baba ameshani vile vile anaendelea kunimenyea pale chungwa. Ndizi napiga mbili. Chungwa ananimenyea lingine napiga.
Na chungwa la mwisho nakula. Biblia inasema tutakanyaga nyoka na nini? Na vitu vya kufisha wala havitafanyaje? Sisi ndo tutakanyaga nyoka na nge, sisi watumishi. Sasa wewe kale vitu vya mchawi, tumbo itavimbishwa hivi. Mimi sitakuwepo. Sema amen. Mchawi nimesema anaangalia kiwango chako. Kama una kiwango dhaifu ukajifanya nabii alisema tutakanyaga nyoka na nge. Kanyaga nyoka uone. Atakumaliza. Lakini sisi tukikanyaga nyoka na nge hakuna shida. Sababu tayari Mungu ametupa uwezo, ametupa neema, ametupa nguvu. Na wewe najua Mungu amekupa neema, amekupa nguvu, amekupa uwezo, amekupa pia we mamlaka. Lakini bila maarifa kuna vitu unaweza ukavifanya vikakugeuka. Sema amen. Mimi yule baba ni rafiki yangu kabisa kabisa. Nimemwambia mtumishi, Mungu ameniambia nikupeleke kanisani kwangu ukapaone. Akasema hamna shida mwanangu. Wewe ukiwa free unanialika. Mimi ni baba yako. Nikamwambia baba nitakukaribisha kanisani. Utamleta utamuona. Ni mzee mzuri kabisa. Ila anakaa kibuyu cha, anakaa chungu kake na fimbo yake. Hana shida na mimi. Sasa mimi nitakuwa na shida naye? Mimi hata nikiombaga mlimani sina shida na yeye. Wala semage nampiga huyu baba. Yeye ana shida na mimi na mimi sina shida naye. Sema amen. Mimi na shida na wale wenye shida na mimi. Sema amen. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi ikiwa ana shida na wewe. Sasa mimi ana shida na nini yule mzee? Mtu anayekuletea machungwa ana shida na wewe? Anayekuletea ndizi ana shida na wewe? Mimi ana shida na mimi. Kwa hiyo sasa mimi nikila machungwa wangu na ndizi, sinamwambia Mungu muweke tu. Kuna siku najua utambadilisha, ataacha hiyo sijui chungu, ataacha hiyo fimbo, aokoke akujue, kwa sababu mimi ni rafiki yangu. Ananiambia nataka kwenda Israeli, nipe muongozo. Nikamwambia kwa sababu mimi nilienda, nitakupa muongozo. Akaniambia sawa, kwa ni rafiki yangu. Sema amen. Ni mchawi lakini ni rafiki, ila usiwe rafiki na wachawi, watakumaliza. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 42, soma. Tunaenda kumaliza. Biblia inasemaje?
Hata Mfilisti walipotazama huku na huku,
Hata Wafilisti walipotazama huku na huku, akamuona Daudi, Akamdharau.
akamwona Daudi, akamdharau.
Unajua wachawi wanadharau. Hebu sema wachawi wanadharau.
Wachawi wanadharau.
Anayekupiga vita anakudharau. Yaani wachawi wanadharau sana. Kuna mchawi mmoja siku moja nikamwambia njoo ingia hapa kanisani. Akaingia. Akaniambia mimi nilijua hapa ni msikiti bwana. Yaani anasikiaga maombi kabisa hapo nje akipita, alafu anasema akajua ni msikiti. Nikasema kumbe wachawi wanadharau. Sasa wachawi wanadharau. Sema amen.
Amen.
Endelea chini.
Kwa kuwa ni kijana tu mwekundu,
Kwa kuwa ni kijana tu, yaani Goliath alimtazama Daudi akaona ni kijana alafu kekundu. Endelea.
Tena ana sura nzuri.
Tena ana sura nzuri.
Mfilisti akamwambia
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia na fimbo?
je, mimi ni mbwa hata umenijia Mfilisti akamlaani Daudi
Mfilisti akamlaani Daudi Kwa miungu yake, akamlaani kwa Mungu wake.
kwa miungu yake.
Na leo tunawalaani maadui zetu kwa Mungu wetu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama Mfilisti alimlaani Daudi kwa miungu yake, na sisi tunawalaani maadui zetu kwa Mungu wetu katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea tena chini kidogo.
Mfilisti akamwambia Daudi,
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mitwini.
njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga, na wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana majeshi wa majeshi, Mungu wa majeshi
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga, na wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana na majeshi wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
uliowatukana Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu,
Siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu,
nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, Nami leo nitawapa wa angani na wanyama wa nchi, mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia wajue ya kuwa yuko ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, nao jamii ya watu wote pia.
nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo Nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi, mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia wajue, dunia wajue ya kuwa yupo Mungu katika Israeli, ili Mungu ajulikane yupo katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Daudi anamwambia Mungu leo atajulikana yupo katika Israeli. Endelea.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, ni ya Bwana.
Na jamii ya watu wote pia watajua ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya Bwana. Umefika mstari wa ngapi?
47 namalizia.
Malizia.
Naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Mungu haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya nani? Kanisa, vita ni ya nani?
Ya Bwana, ni ya Bwana, ni ya Bwana.
Vita ni ya nani tena? Vita ni ya nani tena? Kwa hiyo vita unayopigana wewe si ya kwako peke yako, vita ni ya Mungu. Lakini wewe unaamua kupigana vita sababu hauna maarifa. Ndio maana Daudi anamwambia Goliati, leo Bwana atakuua mikononi mwako. Leo Bwana atakuua mikononi. Sio mimi Daudi nitakuua. Leo Bwana atakuua mikononi mwangu, kwa sababu Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita si ya kwangu, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo lazima ujue Mungu anapoinunua vita yako leo, maisha yako yabaki salama. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Hebu naendelea hapo 48 nione ka kitu hapo fulani.
Ikawa hapo Mfilisti alipojinua, akaenda akamkaribia Daudi.
Ehe. Akaenda akamkaribia Daudi.
Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akakimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Daudi akatia mkono mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa
Daudi akatia mkono wake katika mfuko wake, akatoa huko jiwe moja, akalitupa kwa kombeo, kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
Jiwe hilo likamwingia kipajini, Ehe, akaanguka chini kifudifudi.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti, akamuua.
Hivyo Daudi akamshinda Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua.
Lakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Lakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake,
Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake,
akaufuta
akaufuta alani mwake, akamuua.
alani mwake, akamuua,
Endelea.
akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo.
Akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo.
Nao Wafilisti
Nao Wafilisti
walipoona ya kuwa shujaa wao wamekufa, wakakimbia.
walipoona ya kuwa shujaa wao wamekufa, wakakimbia.
Nao watu wa Israeli,
Maadui zako lazima uwe juu yao, na ukiwa juu yao lazima watakukimbia kwa jina la Yesu. Sema amen. Daudi alimshinda Mfilisti kwa jiwe. Alitupa jiwe. Lile jiwe alilolitupa, manake jiwe linasimama kama. Naomba mlioleta vitambaa toka mbele. Piga magoti, kamata kitambaa, nataka nikuombee baraka za Mungu kwa maisha yako. Kimbia haraka haraka. Nikisema mnakimbia haraka haraka. Kimbia mbele, uliyeleta kitambaa, gusa kwa mkono wako. Piga magoti ukigusa kitambaa kwa mkono wako. Kwa sababu mlinunua wawili wawili, hatuwezi kusema kila mtu ashike cha kwake. We gusa tu. Chochote ugusa, sio lazima uguse cha kwako. Piga magoti, gusa kitambaa chochote kile. Nataka niwabariki. Ukikaa nyuma, tafuta mkono upenye tu uguse kitambaa. Upenye tu uguse kitambaa. Mkono upenye tu uguse kitambaa. Nataka niombe. Yeah.
Safi kabisa. Nataka niombe. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya neema. Asante kwa sababu ya majira. Asante kwa sababu umetupa kibali cha kuwepo madhabahuni siku ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako. Tazama Bwana, kila mmoja aliyekusudiwa kwa ajili ya kile kitambaa, Mungu ametimiza ile ahadi. Ninakushukuru kwa ajili yao. Tazama Bwana, ninabariki kila mmoja ambaye ametoa pesa yake mfukoni kwa namna yoyote ile, akahakikisha atakuletea kitambaa madhabahuni. Ya utumishi ndani yake.
Amina.
Sasa nataka nikuulize, ulishawahi kuambia mtoto atakuwa mtumishi?
Yeye mwenyewe kuna vitu ananiambia anaviona. Anaambia mama, nimeota kitu hichi na hichi na kinatokea kweli.
Anasema hivyo eh?
Anasema hivyo.
Sasa kuna roho ya utumishi kwa mtoto wako, lakini huyo mtoto anahitaji awe anaombewa sana au uwe unamuombea sana. Una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Huyo ni wangapi?
Huyu ni wa kwanza.
Sasa katika watoto wako ambao watakuwa na vita kwenye maisha yao ni huyu. Atakuwa na vita lakini hatakufa.
Amina.
Yes, atakuwa na vita lakini hatakufa. Na vita ambayo atakuwa nayo ni kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake.
Amina.
Ukipelekwa hospitali wanasema ni asma, lakini sio asma, kuna uchawi.
Huwa anasumbuliwa na kifua sana.
Huyu dada huyu anataka kumuua. Shetani anataka kukuua. Unajua wakati nahubiri Mungu akanionyesha maisha yako, nikawa nakutafakari sana. Ndio maana kuna muda nilisema nitafundisha, nitatabiri. Lakini kasema nitabiri, nikasikia nisitabiri, nifundishe tu. Ila Mungu sasa ananionyesha maisha yako. Yaani wewe dada wewe, nisipokuombea utakufa.
Saidie baba.
Yaani ndugu zako wasipokuwa na maarifa ya Mungu watatumia pesa nyingi sana kwa ajili yako, lakini utapoteza maisha yako. Wewe una shida ya hospitali, wewe kuna mchawi anakuchezea. Na huyo mchawi lazima nimshughulikie kwa jina la Yesu. Sema amen. Wewe naona wanawake hawa,
Wawili.
moja mama, moja binti. Moja mama, moja binti. Lakini huyu mama anamtumia binti. Wanawake wawili na wameharibu maisha yako. Alafu itafika mahali zile sehemu za watu wakubwa zitaanza kukusumbua kama hali fulani ya kuwasha, alafu maji. Lakini ukipelekwa hospitali wanaweza wakasema ni ugonjwa kama wa zinaa, lakini sio. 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 Imekupata kitu kama hiyo?
Ndio naumwa mpaka sasa hivi.
Au wewe ndio umeniambia maisha yako?
Hapana.
Mimi si nakueleza. Wewe ndugu yake.
Hapana nabii, sina hata namba yako.
Mungu anaonyesha hivyo. Na usipokuwa makini, Mungu ananionyesha wanataka wakuue. Wewe ni mwimbaji?
Ndiyo,
Unafahamu ni mwimbaji au ulikuwa hujui?
nafahamu.
Nani amekwambia?
Nilikuwa mwimbaji huko kwetu.
Eh?
Nilikuwa naimba kwaya huko kwetu.
Kwa nini umeacha?
Sijapata sehemu sahihi ya kwenda kuimba.
Ulikuwa hujapata sehemu sahihi.
Unataka kuimba?
Ndio.
Utakuwa unamwimbia Mungu sana.
Ndio. Ndio.
Wewe sio mwimbaji tu. Wewe sio mwimbaji tu. Unanisikia dada? Wewe sio mwimbaji tu. Mungu ananionyesha una karama ya unabii. Mungu ananionyesha una karama ya unabii. Alafu Mungu ananionyesha mara nyingi Mungu anasema na wewe kwenye ndoto, na kama hajasema na wewe utaanza kupata maono ama ndoto nyingi sana za mfululizo, na kile ambacho Mungu atakuwa anakuonyesha lazima kitokee kama ulivyoona. Je, unaonaga hivyo ninavyosema?
Huwa naota, lakini nikiongea naambiwa labda ni adui anatumia sura za watu.
Nani kwambia adui anatumia sura za watu?
Nikiwaambia wahusika wa hiyo ndoto.
Amna. Wewe una karama ya unabii. Mungu anakuonyesha mambo. Ukiwa na bidii una baraka. Yaani naona baraka. Wewe na baraka ni kama pua na mdomo. Sikiliza, haijalishi uko na vita, haijalishi watu wanasema nini. Wewe na baraka ni pua na mdomo. Yaani bado hatua chache uingie kwenye baraka zako. Hata kama uko na vita, hata kama kuna vitu uvielewi, mimi nakwambia kama nabii, Mungu ananionyesha. Nani unatesa hii familia? Wewe ni nani?
Jirani.
Ni jirani.
Yangu.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Jirani.
Unaitwa nani sasa? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Kwangu utataja jina. Nataka kusema. Taja jina unaitwa.
Madawa, madawa, madawa.
Ehe. Unaitwa nani? Eh? Eh? Nani?
Madawa.
Ehe. Na mwenzako nani? Mwenzako nani? Mwenzako nani? Mwenzako nani? Mtaje. Mtaje. Taja haraka. Mwenzako nani? Mwenzako nani? Mwenzako nani? Utaki? Utaki? Umtaje.
Jina watoka nataka.
Mtaje, mtaje mwenzako. Mtaje mwenzako. Ni nani mwenzako? Ni nani?
Mwanangu, mwanangu.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Eh?
Fatuma.
Nani?
Fatuma.
Nani?
Fatuma. Fatuma. Fatuma.
Nilimtajia udada Fatuma.
Fatuma.
Nilimtaja Fatuma.
Fatuma.
Fatuma. Umeweka nini kwa yule binti? Umeweka nini kwa yule dada? Umeweka nini?
Zai.
Eh, kingine?
Hata
Kingine? Kingine? Kingine umeweka? Kingine.
hawezi taolewa.
Kwa nini? Kingine?
Tulimkataa toka kwetu.
Aya, kingine.
Toka kwetu.
Sawa, kingine haraka, kingine.
Magonjwa.
Magonjwa. Sehemu za siri umeweka nini? Umeweka nini? Umeweka nini? Umeweka nini?
Kansa.
Eh? Nini? Nini?
Tumewekea kansa.
Wapi?
Kwenye sehemu za siri.
Kwenye ziwa?
Yes.
Nini umeweka?
Ziwa pia.
Umeweka nini?
Tumeweka.
Eh. Eh?
Tumeweka.
Eh.
Tumeweka.
Umeweka nini? Nini?
Tumeweka.
Nini?
Tumeweka.
Eh?
Tumeweka.
Unaweka nini? Eh? Leo utaviondoa vyote?
Tumewekea majini mahaba.
Leo utaondoa zote? Leo utaondoa? Unaondoa, ondoe. Eh?
Naondoa.
Anza kuondoa. Anza kuondoa. Kwenye sehemu za siri anza kuondoa. Toa! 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 Toa magonjwa. Toa! Kwenye mgongo, mgongo na muuma. Kwenye kiuno toa. Toa haraka. Toa kwenye tumbo. Toa kwenye ziwa. Chomoa yote. Haraka sana. Toa. Toa kwenye kiuno kushuka. Toa sana. Chapu haraka. Toa. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Chomoka chia. Chomoka chia. Chomoka chia. Toa yote. Toa kwenye kifua chake. Bado utakutoa. Unatoa toi. Toa mpaka kwenye kichwa. Kwenye kichwa umeweka nini? Umeweka nini? Aya, ondoa. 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 Yes, ondoa. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu. Fanya haraka. Haraka sana. Haraka. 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 Kwa maisha yake. Ondoa kila mauti kwa maisha yake. Roho ya katili ondoa. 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 Na hesabu hadi tatu umeondoa. Fanya haraka. Mimi sina utani na wewe. Fanya haraka. Na kazi yake unataka afukuzwe. Eh? Mliharibu hadi kazi.
Mliharibu hadi kazi? Eh? Anataka kuongea eh? Nawasemesha, mliharibu kazi? Mliharibu kazi yake?
Hataki afanye kazi.
Eh? Kwa nini? Kwa nini? Wewe unanifahamu mimi? Mimi unanijua? Hebu niangalie. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Nasema niangalie. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie. Niangalie. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Unamwachia mwachie. Eh? Ondoa kila kitu kwa maisha yake.
Namwachia.
Ondoa kila kitu kwa maisha yake.
Namwachia.
Nasema ondoa kila kitu kwa maisha yake.
Namwachia.
Unanitania eh?
Namwachia.
Fanya haraka. Kwa mara ya kwanza, rejesha kazi yake. Rejesha kazi yake. Mpatie kazi yake. Mpatie kazi yake. Mpatie kazi yake. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Nyanyua hii ikae vizuri. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Na kuhesabia. Na kuhesabia. Ondoa magonjwa. Toa kila kitu wewe. Toa. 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 Kwa mara ya kwanza namfungua. Kwa mara ya pili namfungua. Kwa mara ya tatu ukawe mzima. Pigia Yesu makofi na vigelegele.